Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Kwa mara nyingine tena nakuja kwenye mic za Top Level TZ kama hivi. Moja kati ya ishu kubwa ambayo ina make headline kwenye mitandao tofauti ya kijamii Tanzania ni klabu ya soka ya Yanga kuweza kumtimua kocha wa klabu hiyo, kocha KAZE, na benchi zima la ufundi ya klabu ya Yanga leo wameweza kufutwa kazi rasmi baada ya matokeo mabovu ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni. Moja kati ya matokeo mabovu ambayo Yanga walikuwa wakiyapata, watu wakawa wanaongea sana, ilianzia katika game ambayo ilichezwa na Kagera Sugar pale katika uwanja wa Taifa. Lakini baada ya hapo wakaja kutokea mechi yao na Mtibwa, walipata matokeo, lakini pia mashabiki waliongea sana kwa mchezo mbovu ambao ulikuwa ukionyeshwa na timu hiyo. Lakini kwenye kombe la shirikisho ilikuja kupigwa mechi katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Yanga na Ken Gold, lakini pia Yanga wakaonekana kwamba wamecheza vibaya na ikiwa wamecheza na timu ambayo iko katika madaraja ya chini kabisa. Mashabiki walikuwazika sana na mechi hile kutokana na kiwango ambacho kilionyeshwa na Yanga. Lakini mechi ambayo imekuja kuzua gumzo zaidi ni mechi ambayo walicheza na Coastal Union pale Tanga na Yanga kuweza kupoteza kwa mabao 2-1. Watu wengi waliongea kuhusiana na benchi la ufundi kwa kocha KAZE, mashabiki wengine wakionekana kama kumkataa kocha, wapo wengine ambao walisema kwamba tatizo sio kwa kocha, tatizo ni kwa viongozi. Na leo sasa mechi ambayo imepigwa leo tarehe 7 mwezi wa 3 pale jijini Arusha dhidi ya Yanga na Polisi Tanzania ndiyo mechi rasmi ambayo imeweza kutimua benchi zima la ufundi wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na matokeo ambayo yamepatikana leo. Leo kocha KAZE amefukuzwa kazi na waajili wake Yanga baada ya mwendelezo mbovu ambayo inapata klabu hiyo. Moja kati ya posti ambayo wameitoa Yanga, taarifa ambayo wameitoa Yanga ya kulitimua kazi benchi la ufundi ya Dar es Salaam Young African ni hii hapa, nikusomee. Yanga waliposti wakiandika hivi: uongozi wa Yanga Africa unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7 mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga imeachana rasmi na kocha mkuu Cedric KAZE, kocha msaidizi ni Zalafani, kocha wa viungo, lakini pia kocha wa makipa, afisa na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu, tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho umefanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Hii ni taarifa ambayo waliposti Yanga ikiashiria kuvunja benchi la ufundi ya klabu ya soka hiyo. Lakini baada ya muda mfupi Yanga kutoa taarifa hiyo, watu wengi sana walikuja kutoa maoni yao kutokana na tukio ambalo limetokea. Mmoja kati ya mtu ambaye walikuwa ni watu wa kwanza kuandika posti ambayo moja kwa moja imeenda huko Yanga kwa kumfukuza kocha na benchi zima la ufundi alikuwa ni msemaji wa soka wa klabu ya Simba Sports Club HAJI MANARA. Ni mmoja ya mtu ambaye ametoa dukuduku lake kuhusiana na kocha KAZE kutimuliwa kazi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. HAJI MANARA aliandika hivi: nasaha zangu kwa watani zangu, kama hujajua tatizo lako katu huwezi kufanikisha utakacho. Hadi sasa watani zetu utopolo hawajajua wapi wanajikwaa kila siku na siku, wakishajua Simba itakuwa mbali mno kwao. Niwaibie siri watani, shida yenu kubwa mnataka kushindana na Simba ambayo misingi ya timu imeshajengwa kitambo. Hamkubali kuwa Simba ni bora maradufu ya timu yenu kwa sasa. Hamkubali kuwa tuna management very strong kuwazidi malalaki. Hamjawahi kuelewa ni nusra ya Ghalib tu Bilali, yeye labda mngekuwa nafasi ya 10 muda huu. Hamjawa bado na uongozi wa kushindana na bodi ya Simba. Pia mmekosa kiongozi au mtu kama Haji anayeweza kutoka katika public kuwatuliza mashabiki pale hali inapokuwa tete. Na hayo yote hayawezekani kufanywa katika muda mfupi kama mnavyoaminishwa huko kwenu. Pepo tunaitaka lakini haipatikani bila kufa.
Hebu shikeni haya maneno toka kwa mtu asiyependa, siku moja yaweza kuwastiri. Kubali kuwa chini yetu kwa sasa, kisha mtengeneze timu na msiamini sana redio na headline zinazoaminisha nyie ni bora. Kubwa, rudini nyuma, mvute kasi ya kufikia tulipo kwa spidi ya mwanariadha. Hapo mlipo kukimbia kwa kushindana na Simba hamtoweza hadi kiama. Mnasajili wachezaji wasiopungua 20 wapya kila mwaka. Hii haipo kokote duniani. Mbaya zaidi, mnaanza kuwapamba hata kabla ya kuingia uwanjani. Mnawapokea kifalme. Hii hali hata utumwa hawastahili. Akacheka kidogo, hahaha, nisiwachoshe na stress zenu bure. Jumba bovu la polisi likaja kuniangukia mimi. Pole kocha KAZE, ndiyo maisha ya soka haya. Hii ni moja kati ya posti ambayo aliposti msemaji wa soka wa klabu ya Simba HAJI MANARA baada ya taarifa ya mwalimu Kendrick KAZE kutimuliwa pamoja na benchi zima la ufundi ya klabu ya soka ya Yanga. Hii imekuwa baada ya matokeo mabovu ambayo Yanga amekuwa akiyapata sasa hivi, labda pengine mechi ya Yanga na Coastal Union, lakini pia mechi ambayo wamecheza leo na Polisi Tanzania, labda ni mechi ambazo zitakuwa zimechangia kwa kiasi kikubwa sana sana kufukuzwa kazi kwa kocha KAZE na benchi zima la ufundi. Pengine mechi ya leo itakuwa Yanga imewaumiza sana viongozi wa Yanga kutokana na goli ambalo limerudishwa dakika za mwisho kabisa za kumaliza mechi kabisa, goli ndio likarudi, pengine labda ikawa hivyo. Lakini pamoja na yote, mimi nataka mfuatiliaji wa Top Level Tz na mwanamichezo uache komenti yako hapo. Je, pengine Yanga walikuwa katika wakati sahihi ama wapo katika wakati sahihi wa kumfuta kazi kocha KAZE, ama ilitakiwa wampe subra kidogo, ama walitakiwa kudadavua tatizo liko wapi hasa kwa kipindi hichi? Je, kwa viongozi ama kwa wachezaji? Kwa sababu alivyokuja KAZE alikuwa ni mwalimu ambaye alipewa sifa nyingi sana kutokana na historia yake labda huko ambako alitokea. Pengine kuna nini ambacho Yanga na viongozi wa Yanga wamekifikiria mpaka kumfuta kazi kocha KAZE? Unaweza ukaacha komenti yako hapo ili mradi tuweze kwenda sawa. Je, kwa upande wako unahisi tatizo liko kwa KAZE, kwa viongozi ama kwa wachezaji? Acha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa. Lakini labda pengine mechi ambayo Yanga itakuwa imewatisha zaidi ni mechi ambayo wataenda kucheza na Tanzania Prison pale Sumbawanga. Pengine walijiona hilo kutokana na mwenendo huu, wakaona labda pengine wataenda kupoteza hiyo mechi. Kwa hiyo waanze kujipanga mapema kabla hawajaenda kukutana na mechi hiyo. Lakini ukumbuke mwalimu KAZE alivyoingia Yanga alikuja na wachezaji wake. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, lakini pia Fiston Abdulrazak. Unaweza ukaona, je, wachezaji hao wataendelea kubaki Yanga ama watakuwa safari yao na wao imeishia hapo? Acha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi bonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi. Lakini pia nataka utoe neno lako dogo kidogo fupi kuhusiana na comment ambayo ameposti HAJI MANARA kwa upande wake. Unahisi Manara yuko sahihi kuwashauri Yanga kwamba wavute subra na kuitengeneza timu na kufanya usajili sio kwa kuvunja kikosi kizima bali wazibe mapengo, ama vipi? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini tisha zaidi hata kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Top Level Tz. Mimi nijue kama Ngovi Tz, ni cheki hivyo kwenye Instagram, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.